Jamani, hela ilivyo ngumu, watu tunafanya mambo kiakia, yaani majukumu hiya, umpende mwanao umjitoe, bado mtu unaibiwa. Kwa nini watu online nyinyi ni wezi? Mimi nimeibiwa, somebody just scammed me. Anaitwa Kitchen Point something. Tena yuko kwenye promo, ana promo kabisa, yani mwizi mpaka unaenda unalipia promo Instagram. Mimi tena kujifanya star dada yenu nikuta leo inaniuma, kifua changu kizito kama nimewekewa jiwe. Yaani kuna kitu kinadunda. Yaani moyo unadunda mpaka nausikia kwenye uti wa mgongo. Yaani nasikia, is it real? So this is a story. Tuzo ugomvi unanipa gigymoney. Na achana, mimi nimeibiwa bwana. Ugomvi ni kama ugomvi wewe wao nilivyonywe. Singegombana, nigombane na fuvu langu au gombana na simu yangu. Nimepigwa kiboko, sikiliza. Ah! Yeah! Nimeona online vigodoro vya watoto nikasema ngoja niagize nikilipie kabisa. Mwanangu afanyaje? Naye alalie kwenye vigodoro nitaposti. He. Kumbe bibi ile account nimeview nimeona ni ya muda inafanya mambo hayo, kumbe sijui mwizi yule dada. Nikapiga simu, halo halo. Nimeona kitu fulani Insta, bei akanitajia 70,000, nikamwambia lipa namba, nikamlipa. Nikamwambia naweza kuletewa goba, akaniambia tushafunga. Ilikuwa kama saa 2. Nikasema binadamu, ngoja niwe muelewa. Baadaye nikamwambia je, kwa kesho saa ngapi? Akaniambia kesho asubuhi unafanywa deliver. Msichana kabisa huyo, aigizi mdada, mwanamke mwenzangu kabisa, anakojua anachuchumaa, unauweka kabisa mchanga huo anaujua. Uzazi tu labda kama hujui bado labda. Kaposti vitu kama ngamba, nimeona na kikabati cha jikoni, nimeona na shelf ya viatu hizi plastic za kuweka shoe. How much pia? Akaniambia na kipilo sijui. Everything sijui kipilo, sijui mashuka, yani kama 370,000 hivi. Ya moto inauma hapa. 370,000 inauma vibaya. Yaani kwa sababu sijakupa. Sikujui. Maskini ya Mungu. Kila mtu anauliza Gigi ilikuwaje mpaka ukalipia kwangu. Nikaambia hao wanaoibiwa mabilioni nafikiri wanakuwa wameingiliwa, wanatumaga wenyewe. Kanchezesha tu na timu moja imeyumba. Panga nikaona binti anaongea msomi, Vingereza viwili vitatu hapa na pale. He, watu jamani. Chezeshwa kibiri, yani nikasema jamani huyu mdada mtu mzima na akili zake timamu, hajai kulogwa. Kumbe sisi pia wezo Tanzania tunaibiana. Kwanza sio muoga kumuibia Gigymoney. Anaitwa Chicken Point na lipa namba yake imeandikwa sijui bei rahisi, sijui investment vitu gani. Yaani we jamani, na mawazo yani kama nipigwa na butwa. Unalijua butwa? Mimi nasikiaga tu kuna butwa, butwa leo limenipiga. Ninalo butwa natamba nalo, niambie tu nikukatia la shilingi ngapi? Bana mambo yako mimi unajua kuna vitu hamjielewa. Nikuja hapa na maumivu yangu. Kuja kuongelea mambo ya nywele milioni 10. Kama tu 300,000 ndio nataka kununua godoro, sijui pilo, kabati 300,000. Nisibiwe kwa nini? Na hapo naumia niko live. Kwa kuna vitu baby, it's not about money, it's about can you do it? Yaani sio kuhusu hela, yaani mimi ninaweza kufanya, siwezi. Nitaliangalia wiki kama sanamu, yaani nitaanza kaangalia kila kitu vingi nalichungulia. Kama tu hivi kitamita kichangu kienda bafuni kila saa najenga kwenye kioo. Jenga hivi kikapanda kada ya hindi hela zangu. Kwa hiyo you need to know me. Sijalogwa, siwezi. Yaani mimi ni baili lakini na mimi mtoto akiongea mimi dakika 5 hajaongelea hela tunagombana. Nimeibiwa bwana. Pigwa konzi moja zito, konzi. Ungejua mambo ya kuibiwa wewe.
Sasa unamtukana mamangu akukosea nini wewe Moza? Sawa la mamangu. La mamako si Beyonce. Liko New York lina perform huko saizi. La mamangu mimi. Ila la mamako Beyonce liko New York sasa hivi. Linafanyaje? Na hapa mamako atakuwa na kisimu kibaya. Bitch, don't talk shit about my mom, bitch. Nakwambia nimeibiwa na mama yangu. Mtu kama mamangu namjua. Cheki, cha mamako kiko hivi. Kimesinyaa, kimetoa mtoto chizi. Kwa Insta tukana watu. Sasa mmewatukana. Go to hell. Usichoshe mimi. Unaona unajua maumivu ya kuibiwa. Unajua kuna beti. Oh, wangu. La wako. Toka hapa. Kichwa kapanzi. Ah. We mtu unajua mimi na stress kiasi gani hapa? Unajua 370 asubuhi ningefanya mambo mangapi? Eh? Mimi ndo maana sifanyagi hivi vitu. Bora tu vyombo vyangu ninge kwenye beseni, makabati ya apartment, yani angalia. Zidisho maskini. Beseni lile. Maila, mami sijui. Haya, shaibiwa. Beseni langu liko pale pale. Kabati no. Yani niko very seka push. Money is going kamush. Dead redone. My head is dead redone. I don't think yani, I don't think nini. Jamani, English problem. I don't think it proper. Yeah, I don't think properly. Think twice is so mda huu. Ushashindwa kuthink twice ulipokuwa unatuma Gigy Money. Cheka huku unalia. Machozi kama yanakuja. Yes. Kama ushaikulaga nauli ya mtu na hujaenda kwake ulii. Unabaki tu. Kumbe ndio inavyokuwa. Kama nahitaji AC, jamani ngoja kwanza. Yaani ishati jana najipiga sirudi nguo, nimeamka hivyo hivyo na ishati niko hapa. Yaani nimechanganyikiwa. Nampigia kani block. We yule kiburi, mwizi jeuri, mwizi kani block kila kona. Sasa wewe umemwibia mwanangu jamani, mimi nataka hiyo mito Mailand ndo anaipenda. Sasa wewe umeposti vitu vizuri vizuri tu. Na wewe mna akili mbwa wenye kucheza. Ah, mnaposti vitu fulani tu. 70. Ah. Yaani sijui nikwambiaje. Tatizo ja muelewi. Unajua ushai mkaka anaweza kanielewa. Mkakangu ushai kufunga mifuko huku chini. Afu be nini? Fagio pale. Ushai kufunga mifuko yako huku chini afu ukamtumia nini? Mimi wewe mtu simjui, yani chamba mimi ni star, kuchamba kawaida. Yaani mimi ni superstar East Africa duniani. I've been to London, UK. Kuchamba mimi sasa kitu cha ajabu. Mtu akinichamba na kwa kanisaidia kutrend, maana kuna muda kuchamba peke yangu nayo hainogi. We chamba kikubwa unachambia nini? Chambia kopo, unachambia maji, unachambia water. So unachamba chamba, unachamba nini? Unamchamba nani? Usikute unayachamba mavi. Na unachamba chamba, unachamba nini yani? Unachamba nini? Unachamba nini? Vya ukweli vitasemwa, vya uongo vitaachwa. Ukichamba, ukibaluza, mimi yani usu kikubwa nakula marage, ugali, dagaa mbalimbali, niko zangu pambe, siwezi kufanana na mtu, sitaki kufanana na mtu, chamba. Nachoongelea hapa ni mibaki 370. Yaani hao mengine yote hainiingii kwa muda huu. Alafu sikiza, nasemaje wanaume wananielewa kwa sababu gani wanaume wananielewa? Yaani ushawahi kumtumia dem nauli afu hajatokea. Afu ushaupaka mkongo. Yaani unatomboka kule vibaya mno, unapwita. Ndio mimi leo nawaelewa my brothers. Yaani nawaelewa sana. Alafu mimi sio kila muda na muda ya kuchamba. Let me give you fact. Why urushe jiwe eti? Alafu mtu afanye yala, silimemgusa.
Mimi haka sijui kama kuna mtu nilimchamba. Wewe mnanitaja mwenyewe, asikia Mungu ningemfahamu, ningemjua kwa ukaribu, nikasema nimuongelee. Sasa hivi ni trending number 1. Si unajua kiki ni kiki, nikikupiga tu jina lako hapa. We. Yaani nikitaja tu hata herufi ya jina lako ulipo na wazazi wako na sijui ulipewa kwa nini, sijui nimeitembea. Yaani we. So you need to know this thing is about money. Wewe unataka kuchambe, fanya muamala wangu urudishe. Na kuchamba siku tatu bila kunywa maji. Na kuchamba, baby mimi nachambana pia na maisha yangu. Maisha yangu yenyewe ni kopo tosha, nachambia, naogea. Yananinyoosha. Kuna muda ananizomea, kuna muda ananing'onga. Yote maisha yangu. Sasa mtu wewe umri uko unaogopa kuchamba. Mimi nitaogopa kuchamba kuliko vilivyotokea vya chuma kwa chuma. Nitaogopa kuchamba kutoka. Mimi ni chambeni. Hata ukikaa uko niso hizi kumchamba Gigy Money. Chamba baby. Why don't you chamba people while you are living the free life? Bendera flag haina hata lady. Yame umepitiliza, polisi wapo. Unampeleka tu mtu. Why you fear? Why? Why you fear kuchamba? Yaani mimi mkiona kunichamba haitoshi, niogesheni. Muniogeshe. Munioshe. Munisafishe bibi. Maana mi naongelea 370,000 rafiki yangu. From my hustle. Now you tell me to do things for free. Oya, huyu anaitwa nani? Yule mwizi. Kitchen Point. Ana followers 46,000 wengi. Na ndio maana ana comment. Wewe juzi umeona comment yana, kumbe mwizi. Kama nao ushawahi kuibiwa na wewe mtu juane. Ulimuona mtoto wako kwa Juma Lokole, mtoto gani? Mbona mnanipa habari mpya mpya? Mimi sipendi kuwa surprised wewe. Sije nikabaluza asubuhi. Yaani mnavyonishtua pu. Nikidondoka hapa. Nitakuchora tattoo. We, mtoto koma. Mtoto tulia. Subiri kwanza. Mtoto michezo hiyo. Michezo hiyo. Michezo a a. Sinchole mtoto tulia. We, njoo taratibu wewe. Mtoto ya mjini usinichore tattoo rafiki yangu. Sina uwezo wa kukununulia boda boda. Sitokupa zawadi yoyote. Don't try, sina roho ya Bobrisky japo shoga yangu. Yaani baby nina maisha magumu. Haya wanaochamba waongopi. It's very hard for me. That's why kuna muda paka meneja yangu mimi anataka niambia Gigi, hizi hela unazoomba omba kila saa za nini? Naambia Dazama, alcohol, alcohol. Alcohol. Because you know what? I choose my life. I choose the way I choose. I want to live this life the fullest at the moment. I can be like anybody I don't want to. So mimi as yeah, huyo Kitchen Point tu Joy kuibia. Mwenzangu ameni block mwe. Yaani kwa hiyo kuhusu tattoo usinichole. Hawa walionichola wenyewe sijui kama shekuonana nao. And it's not like I don't appreciate. No. I feel like why should you go through that pain for someone? It's love. Lakini mwenzangu uchola mzazi wako, mchole bwana wako pambe. Mtu ambaye hata kuna muda anakupoteza hichi. Athumani. Msiojo. Tunacholana cholana, wewe unajua maana ya Gigi wewe au gift wewe. Kama ni zawadi ya miogo. So msicholane cholane. Acha kelele, wewe unazipenda. Kwani umekuja unajua kuingia live ilivyo kazi? Unaambiwa tu yuko live, sio lazima uclick kuja hapa. Yaani unaambiwa tu fulani yuko live, sio sasa na wewe uamke ukaingie. Ah ah. Hizo ni notifications. Hujasukumwa, hujaambiwa wewe njoo live, wewe njoo njoo muangalie kijana, njoo. Kelele za nini? Hebu zitoe hizo kelele mwenyewe. Maamuzi unao on your hand. Like this. Mimi hapa nikichoka mitusi, nikichoka miswali mibovu na click click pale ile X. Easy. Alikwambia utume hela. Ujaki basi kiboko mjomba ni mwizi kweli. Sasa jamani, duka kwanza nimeshangaa ndo nasoma eti duka liko Salasala. Salasala, alafu kwenye comment anaambiwa tu duka liko Twangoma. Ila nyie kiboko.
Msinikwaze, tayari nishakwazwa na dunia. Kero za dunia ni nyingi sana. Tushukuru tu tuna afya, Mungu mshindi. Lakini mkiendelea kunivuruga vuruga sasa hivi hakuna mzima. Nauza nini? Nauza nini? Mabanda au mapupu? Itakuwa mapupu baby. Supu ya mapupu unaijua? Ndio biashara yangu naifanya. Siuzi chochote. Sina mpango wa kufungua lolote. Mimi biashara yote mlionayo hiyo, niache kuwatangaza, niwasaidie mpate watu wawaone, na mimi nikafungua biashara. Kwanza itakuwa roho mbaya na kujitia tu nuks. Mimi siwezi kuamka asubuhi. Yaani hapa yenyewe kwa sababu mahela tu, kaenda shule nikarudi kulala. Na jana sijanywa pombe. Si ukweli tuseme tu. Na mimi sasa ni macho naona nini sasa? Niangalie hii miti au niangalie meseji za mwizi? Yaani let me tell you, we don't have to be the same. And sitaki kuamini hii mentality nayo mimi. Kwanza wewe niulize kitu. Diamondplatnumz ana biashara gani? Ipi? Mbona kama mnafanya kama nakula kwenu? Gigy biashara, Gigy biashara. Ni biashara ya nini? Hawa wafanya biashara unaona kuna muda vinavyowakwamisha. Mtu kakaa sura imenuna. Mtu ana kazi ya kucheka tu uongo. Karibu mteja wangu. Karibu mteja wangu. Mami, hey baby, umeiona? Kukuita bu baby ya nini kisa ununue? Na vaa mimi unavaa wewe. So listen. Mimi I'm very good on kuungisha people, ndio maana nimeibiwa. Na wafanya biashara Tanzania ni wengi. Hicho mnachofanya ndio mlisomea wote. Business nini? Sababu mimi mtu matongo tongo. Mnachanganya nusu ya wadada wa Tanzania maduka yangu, nusu ya wavulana ambao hawajasoma wanauza chips, nusu ya wanawake walioachika biliani biliani kila Ijumaa. Sasa mimi mfanya biashara ya nini hapa? Namwambia haijacheza baby, nikifanya hivi filter naondoka. Kwa fikiri mimi mbaya? Hebu ngoto wewe. Mimi sio mbaya, basi tu maisha yangu ndo mabaya. Yaani kuna muda vitu tujikubali kupambana na fuvu lako, komwe lako uliangalie vizuri, useme mvua haigusi sana. Wewe vipi? Yaani unataka nianze kujihukumu maisha yangu kwa ajili ya maneno yako? Mimi baby najijua. Ndio maana kuna muda nakuja hapa na filter zangu 6, editing 200. Si yaani nasemea ukweli. Kila Ijumaa biliani limeiva limeiva pilau la leo. Hasa mimi nifanye biashara. Huyo anakuambiaje? Yaani hii ukiipaka tu siku 3 hiyo sijiki hiyo. Kila mtu afanye biashara zake. Haya na mimi nije saizi na kwanza niwachekeshe. Tena naongea kwa ushahidi. Biashara zina wenyewe. Yaani biashara zina wenyewe. Baby, nianze kuamka asubuhi nioge kwenye mashawa jeli. Hii inasugua, inaonyesha ubongo, inakuangua. Mimi wafanya biashara na waheshimu sana. Angalia kutakuamini biashara sio poa. Siliwatangazia lotion. Nimeaga familia yangu hizi. Hizi hapa. Mmenielewa? Milosheni ile sina mpango, nyingine ziko kwenye vidumu, nyingine ziko kwenye vibaba. Kutangaza biashara kazi napaka mwenyewe mie. Shachoka. Yaani let me tell you something. Let me tell you. Waheshimuni wenzenu wanapofanya biashara. Biashara sio kama ndo kuwa na hela pia. Kuwa na biashara ni kitu ambacho umekifanya by schooling, by knowing what you are doing. Mimi sijui nikafanya nafanya nini. Saizi nikae na kuuliza nafanya biashara gani? Wewe mwenyewe unjijui unataka kufanya biashara gani? Gigy Money fungua biashara. Aya, nikuulize nifungue biashara gani? Wewe nijibu. Niuze mapensheni, matikiti maji au maembe dodo? Sababu don't take things so easy bro. Aya ndo nina msingi. Maana hela mchezo nikipokeaga na iangalia. Nikaiweke kwenye frame mimi. Nilie. Mimi. Subutu we. Hatuwezi kufanana. Yaani wafanya biashara muheshimu. Unakuta binti anaamka asubuhi, yuko dukani kaka kwenye kitu. Umefungua tu mlango. Karibu mpendwa wangu. Mimi mpendwa hata unanijua nimezaliwa wapi, upendwa upi? Siwezi kukupendeshwa. Yaani kupendeshwa sitaki na kumpendesha mtu sitaki. We karibu fika, chagua unachotaka. Kama umeingia misiti tu mimolo mikubwa. Chagua chupi yako inakutosha size yako, njoo panchi, mama haya. Sijui tena wafanya biashara wana moyo. Yaani mtu hata akiambiwa nguo 3000 bado atataka kupunguziwa bei. Bwana bu, fanya 2000. Yaani sasa tena unabidi uwe humble.
Na unajua mambo ya biashara, uwazi mimi nauli yako uloendea China, Uturuki, uloendea huku na kule. Uwazi unamwaza tena niuze tu, niuze tu jamani, liaishe niuze. Maana una wiki dukani unaliangalia frame, unatumia umeme bibi. Mimi biashara za nini? Hapa nilipo tu biashara, makeup kupaka biashara. Kuweka ile wigi biashara tosha. Kutafuta miviatu ya kunivimbisha vigimbi mirefu biashara tosha. Trust me, honey, it's big business and you don't need to enter my business because you won't handle. Being fake, as you people call us fake, fake, fake. Being fake is a big biashara. If you think it's easy, be fake. Be fake. Na kuomba be fake. Kwa sababu when you be fake, tuone ufekero kama unadanganyika. You can't lie you have to drink. You can't lie unakula kwenye hoteli nzuri. You can't lie the nywele you put is nice. So vitu vingine, Chidi mimi kakaangu ananioaje, achana mambo. Wewe mwenyewe biashara tosha mama. Kabisa, msingi ni hili wigi. Msingi. Jamani. Biashara. Si. Nikishakuwa hivi. Yaani nikishafanya tu business. Si unaona? Nikumwambia tu, hey daddy, how are you? Umeamka? We baba, Mungu akutunze. Umeshafika ofisini? Fanya kazi wako wameamka. Na waombea. Biashara yangu nimemaliza. Biashara yangu imeniendea bibi. Yaani biashara yangu ni kwamba hello baby, mzima. Ya. Wewe bwana, yani nacheka tu hata kama achekeshi muda huo huyo baba. Hey, jamani mume wangu. Hiyo biashara ngumu. Kucheka vitu vichekeshi. Kumsikiliza tu anakwambia mikopo yangu haijafika miradi. Naambia jamani, why they do this baby? Oh my God. Oh sorry love, everything will be okay. Hiyo tayari biashara kubwa. Kubwa, sijaribu. Mtu uko, unajua biashara hivyo ngumu. Biashara yangu sasa, ngoja nikwambie, mtu kagombana na mkewe huko. Kagombana na mkewe huko, anakuja na kushirikisha kama wewe una moyo. Imagine. Imagine. Imagine the business is come harder. Unajua mama Pili ananionaje mama Pili mimi? Ananiambia mimi jana nilikuwa kwa wanawake, nampa kila kitu. Naambia yake na ulikuwa kwa mwanamke, ulikuwa kwangu. Eti mimi nilikuwa nimekaa pale na anajua nilikuwa ofisini. Sasa wewe baba Pili kiboko. Na mimi mama yake mdogo Pili mdogo niko jamani asifanye hivyo. Ashukuru hata kaolewa. Si unajua wakandamizaji tuko pale. Very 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 much. Yeah! Yo, don't try fanya biashara kama mimi. Yaani unakuta tu mumeo kashapiga simu umemkwaza. Baba Pili hapo tena naambia baba Pili, usikasirike bwana. Si unajua una pressure. Hata kuniua huyu mwanamke, hata kuniua huyu mwanamke, hata kuniua huyu mwanamke. Unaambia baba Pili, hapana, mimi nakupenda bado. Useme hivyo, muogope Mungu, tema mate chini. Unamsikia tu li sugar daddy linatema pu. Shatema mke wangu. Ah! That is this, that is this. So I'm saying, it's not easy to be me. Honey, I'm so, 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 so. Yani, yeah. Unasikia tu mbaba mtu mzima akafanya pu. Ah! So, you know, it's not easy to be like you. It's not easy to be in this business too, because this business needs your head to be awake. Yani, unaweza ukapewa kesi ya nyumbani kwake. Baba Pili. Sasa hivi inabidi nianze kuja na mada za baba Pili. Anakwambia, Pili nimempa hela aende tuition. Ananiambia kapoteza. Sasa wewe hutakiwi kumpo. Ngoja niwape somo kidogo. Ukishakuwa unatembea na mume wa mtu au una mpenzi ambaye tu you can't be public with, unakuwa very humble. That's business. Yani akipiga simu, halo, Hata kama hujalala, sauti yako hakikisha una knock. Unajua mimi sauti sina, kwa nafanya kitu. Nikishaona tu titi titi titi, halo. Halo. Mume wangu. Vipi umeshaamka? Yaani naye hapa anavonuza anakuwa kama sijui akili yake bapili kuna muda sio nzuri. Hajui kama ndo nimeamka au. Yaani asikii. Stone. Na ningekuwa nimelala ningeongea na simu. Kwa naambia, mume wangu, vipi? Ushaenda kazini? Unalisikia tu lile baba anakuambia, bado niko chooni hapa.
Na sisi bado uko nyumbani jamani, kwani umepiga simu? Ah, nimekumisi tu. Hapo wamba tuko winning team, winning team. Oh jamani, sijana usiku tulikuwa wote. Unasikia tu baba kwamba wewe mtoto utakuja kuniua. Utakuja kuniua. Naambia baba Pili ufi cha moto cha moto cha moto. Afu sasa unajua huwezi kwa mamake mdogo Pili ukataka kuigiza kama mama Pili mwenyewe. So wenu unakuwa tu washindi, tuko pale, oya winners, winners, winners. Oya. Ogopa sana kudeti na mpenzi wa mtu baby. Technique inabidi uwe nazo extra. Si unajua? Kuna muda yani inabidi tu uige loweka mkewe na unaliweka hilo hilo. Unaweka hilo hilo. Yaani tu akijichanganya amegeuka na kukutana na wewe unaona twana mke wake nyumbani na mama ambao umekuja nyumbani. Mkewe anamuuliza vipi mbona umeshtuka mke wangu? Ah, amna ndoto mbaya. Sio ndoto mbaya, tumeweka wigi sawa, ubongo ushamuama yuko au mtoto ataniua. Yaani tunadili na nyinyi ndani ya ndoa kama kachika kadibi huko nakachitiwa. Mimi sasa hivi ndo maana sitaki mambo uongo. Hebu mimi nikalie kimto nisiharibu vile sivyoharibika. Jamani, twende tupoishia. Mmesikia au? Mmesikia? Yaani katika vitu mimi napenda kuhusu mwanaume. Mwanaume ana ile kitu hata mkutu hapo chumbani. Kama hana future na wewe lakini. Yaani kama hana future na wewe atakubali, atasema ah, nisamee mke wangu, hapa sijui nilipitiwa. Ndio umefumania na mwanaume anakupenda na future na wewe. Sijafanya kitu. Mimi shemeji yangu, unatufikiria vibaya. Oh, that party Baba Pili aliwini. Baba Pili, Baba Pili, Baba Pili, ukokote ulipo. Sio Pili kitimtimu. Simkamba Agnes. Baba Pili kiboko. Unakuta tu vipi? Ah, Baba Pili bwana mi bwana So unajua, let me give you facts. There's yani kwanza hii naomba hii posti wavulana wa kuanzia 1999 mpaka 2024 mukae pembeni ya house. Unajua kudeti na mtu mzima la. Yaani mtu mzima tu sio lazima awe kiumri. Mtu mzima ki mimi niko mtu mzima ki mtu mzima. Mtu mzima. Mtu mzima. Let me tell you something, mtu mzima. Mtu mzima yeye anakuwa mkavu. Aidha kama nimemisi mapaja yako. Unabaki jamani mapaja. Can't you even say jamani Kiingereza I miss you baby. Yaani nimekukumbuka, nimekumbuka mapaja yako. Mtu alokuzidi umri ukidate naye, kuna mleza akakwambia tu, mbona una makamasi? Mudi inavyokukaa tu unasema jamani huyu baba asiyechukua tishu akanifuta tu bila kuniambia. Anakwambia tu, fanya hivi, anakutana mapua, fanya hivi. Wewe naye tena hujui nini baby? Fanya hivi. Ah, kuna makamasi humo. Toa makamasi. Unabaki tu jamani, makamasi. Watu wazima wa kweli sana nao. Yaani mtu hajui kubalance, this is time for love. Let me peti peti ha. Mtu mzima anakuchapa wewe una makamasi. Unakuwa tunaona jamani mimi. Kuna siku sasa anakuambia anataka gauni uloivaga kipindi hicho, unakuta wewe naye ulia zima. Nataka uvae ile gauni ni ile nayoipendaga ile ambayo tulikutana. Unabaki gauni gani? Ile yako nyekundu. Sasa unajiuliza nina gauni nyekundu ngapi? Baba kaikalili moja. Sababu amuonani kila siku, utatajuaje nguo zako? Baba Pili anabaruza. Hii post wake za watu kimbieni. Hii post kama wewe ni mke wa mtu ondoka, unaweza kushangaa mume wako hapa ngataja sifa zake jamani. Shauri lako. Na kingine, mjue naambia kudeti na kuna kudeti na watu wazima la, afu kuna kudeti na mume wa mtu la. Nyinyi. Mungu samehe. Waislamu hawana baya, hawana hiana. Kizuli kula ndugu yo. Kwa hiyo unaambiwaje? Mwanaume akiwa mtu mzima kuna tofauti na akiwa alioa, anaweza kukupigia tu jana. Yaani wewe una enjoy usiku unazulula, asubuhi pakikucha pa moto. Anakwambia tu Jana ulikuwa wapi? Jana nilienda kwenye ibada ya rafiki yangu, nimetumia picha yako. Ulikuwa na vijana. Mnaitwaga vijana huko? Naambia huyu mimi cousin brother wangu. Anakutumia nyingine. Cousin brother yako ndo mna kiss. Unasema ubaba kawa FBI, Interpol, amekuwa spy wangu. Kumbe ile lolo ulikuwa unaniomba jana ya viatu ilikuwa ndo unaenda kwenye upumbavu. Wewe unayemwangalia na usema upumbavu, unawaza enzi zake upumbavu hajaufanya. Tatizo bwana, washuga dadi tunawapenda ila kwenye kutucontrol. Sababu wewe una saa 2 na mkeo. Sasa ndo mnataka tena tulale wote watatu na watoto wako saa 2. Honey, that's not fair. No honey, give me money to enjoy daddy. You sleep. 'Cause pension is about over. Wewe ukishaona una date na mtoto mdogo ambaye sio umri wako, acha kumcontrol control, mwacha ale ujana wake babu. Kisa unampa hela tena, utakuta sugar daddy yuko busy. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Sugar daddy, mbona una moto? Familia yako ilipokuwa ndo nilipokuwa mimi, usinichanganye. Yaani join to slowly but sure. Eh? Au mtu anakwambia mapenzi yetu yawe asili, mke wangu asijue, afu bado hataki kukuona unazulula bado. Yaani nyinyi wanaume kuna muda nanyi nyinyi mapunga sasa. Yaani nakuta mtu kaoa mke wake mzuri, anahangaika na mifupa huku mtaani, na mifupa si unajua ina baya, mtu ataka kunenepa kama mkeo tu. Kwa hiyo tunakuwa tuko pale ku represent the gang, lakini sasa oya, so poa babu. Sugar daddy ni wa moto, yani anakuwa tu. Yani na kuna danga na sugar daddy. Sugar daddy ni yule mwenye V8 au alikuwepo kwenye Range Rover Festival, au sugar daddy ni wale wenye magari yenyewe anaingia mafuta kuanzia 100,000. Those are sugar. Danga. Danga ni yule ambaye anaweza akakupigia simu, umefika wapi? Bwana mimi naondoka bwana. Wewe tu ufiki. Bwana naona mimi fala ndio hapo kakabwa mtu mzima. Mimi neno namtoka wewe ndo danga. Danga ni yule mtu umefika tu. Kao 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 vitu viendelee. Sugar daddy ni yule atakupigia tu kwenye sauti fulani kama yuko chini ya kitanda. Uko salama? Familia? Ah, poa, atakupigia baadaye. Sasa bibi utatumiwa. Ah, sugar daddy, sugar daddy, sugar daddy, sugar daddy, sugar daddy. There's a big difference. Danga ni yule ambaye akikuona naona ngono tu. Sema mchati wangu wapumbavu. Michati, miteksti. Nyinyi. Yaani nakuta umefika tu. Hayakuulizi what are you gonna eat? Hakuulizi unakunywa nini? Hakuulizi chochote. Ah, saa 2 na nikakutana na watu kwamba kilichokuleta ukijui. You don't know what you're here? Girl, go change. Girl, go change. Baraka, sambaratisha, sambaratisha. Sichanganya watu hapo. Vipi? So you know exactly these people are not playing with this shit, bro. This coochie, punani, pussy nyamri nyamri bombing nyomi. These niggas are don't play with this thing. Hatari. Hallelujah. So me, I'm like, I love sugar daddies. Shout out to madangas. Shout out to business people, because you know the business you are into is giving you food, is giving you healthy, is giving you mindset, is giving you time to be concentrated. You concentrate with things like, unashindwa kujizuia mtu. Kwa hiyo, I'm really happy for being who I am. Being Gigymoney is a big business. Nakwambia kweli. Being Gigymoney is a really, really big business, and you, everybody needs to understand that. Kiingereza mjui. Oh baby, I missed you VBS. Nitumie basi kiwalo cha kuvaa jamani, ushoga kazi. Shoga nimeibiwa online. Leo sina hela shoga yangu. Si unajua mimi sio mfanyabiashara shoga yangu, tumie hizo nguo. Sina mpango hata kufungua duka la nguo mpenzi, japo nina mwili kama Kama kinaanza mwili wangu kama kinaanza. Yo, I remember this day, like last week I was in the club, eh? Nimetoka club nikakutana na watu 2000. Ila kaka 2000 kwa nini warefu? That's topic. Kwa nini ni mna kimo fulani? Yo, dogo kapita. Nikasema dogo, dogo, dogo kapita. Dogo kupita. Sasa ni check baby WhatsApp. Dogo kupita. Kaenda hewani Hashim Thabiti huyu. Nikasema dogo, toto. Watoto nyinyi jamani, mioyo yetu inadunda. Unaona tukiblog tunafanya ta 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 ta. Uko tu. Hi, unajiseksisha mama mtu mzima bila aibu. Eti hi. Mpenda watoto huyo. Dogo kapita. Kama kapita jini unaambiwa dogo niko dogo. Watoto 2000 warefu. Unakuwa unamwangalia hivi. How are you? Wow. You okay? Familia? Sawa. Unajiseksisha tu unakunja kunja kola. Sure. Yeah. How old are you? Mtoto anakwambia mara mbili mbili, nimezaliwa 2003. Uko tu kweli. Usipingane na ukweli, alichokisema ndo kilichopo. Shikilia kolomelo lako korodani. Wewe unashindwa kujishikilia mtoto kike jamani, wanasema watoto mtatua. Unakuta mtoto kapanda. Yuko hivi. Unasema mtoto why? Why mtoto? Mtoto basi Vingereza vyao. Anakwambia hi mami lo. Mtoto ndio taratibu, mtoto sio watu wazima, tuna pressure za kushuka na kupanda, mafuta mengi mwilini mtoto, kuwa na mtoto jamani, wavulana una spendi yale mtu nikimkatia simu aendelee kupiga na nikata vipi? Hawajuagi. Hebu ngoja kwanza nitoke live maana kuna mtoto wangu ananipigia habari za kwani ule simu hizi. Jamani subiri nawe mtu. Eka eka kia. Sikia, unamkuta mvulana 2000 kanyoa vindevu vyake vya hapa oh. Mtoto unamsogelea kama hivi tu, unamwambia mambo